Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya usiku kabla ya kwenda kulala na ukujia kwako na mimi Pastor Myamba, na leo naenda kuomba kinyume na roho za miunganiko, miunganiko katika ulimwengu wa roho. Ninaenda kuomba wakati huu na inaenda kuisha na kukatika. Wengi wanajua kabisa kwamba huwa kunakuwa kuna miunganiko hasa wakati wa usiku. Unakuta mtu anaota kitu fulani alafu kile kitu kinaenda kuwa na mateso ndani yake. Kuna mtoto wangu mmoja akawa ameota, akasema ameota akishiriki tendo la ndoa na mtu, alafu ghafla ikatokea picha ya kwamba yule mtu ameathirika. Kwa hiyo ile kitu ikamtesa siku nzima. Ni miunganiko ya mateso, yani ikamtesa siku nzima, akaanza kupata muunganiko wa mawazo kwamba inakuwaje, ile ndoto ilikuwaje, yale mateso yanaendelea kumsumbua. Hiyo miunganiko ya namna hiyo inaweza kuwa na wewe imekutesa, lakini mwisho wake ni leo. Kuna mtu anapata muunganiko, anafanya tendo la ndoa na mtu usiku, ghafla ule muunganiko unasababisha mambo yake yote yanaharibika. Kama alikuwa ameapply kazi, anajibiwa kwamba hapana, kazi hamna tena. Kama kulikuwa kuna biashara ameanzisha, ile miunganiko inasababisha hiyo kazi ama biashara ama tenda iondoke mbele yake. Lakini Bwana amenipaka mafuta usiku wa leo, napoenda kuomba kinyume na miunganiko ya nguvu za giza. Maandiko yanasema yeye aliyeunganishwa na kahaba yu mwili mmoja naye. Kwa kuna miunganiko ambayo huwa inafanyika, kama vile ambavyo mtu atakavyojiungamanisha na kahaba, anaanza kutembelea uharibifu ambao kahaba anao, kwa sababu ni mwili mmoja naye katika ulimwengu wa roho. Ndivyo haya mapepo yanavyokuja kujiungamanisha kwako, yanataka kutengeneza muunganiko wa uharibifu. Wengine wamepata muunganiko wa mateso, hali ya mateso imewashikilia, anajikuta siku nzima imekuwa mbaya, asiposhughulikia anakuta wiki nzima inakuwa mbaya, asiposhughulikia anakuta mwezi mzima, asiposhughulikia mwaka mzima, hali inakuwa mbaya. Kwa sababu gani? Adui kazi yake ni kuharibu, adui kazi yake ni mateso. Lakini Mungu wetu alidhihirishwa ili kuyang'oa na kuyatesa na kuyaseta mateso yote na uharibifu wote na nguvu zote za yule adui. Kwa Yesu Kristo alidhihirishwa ili tupate kuwa na amani, na amani ya Mungu aliye hai inaenda kuingia kwako usiku huu. Napoenda kuomba, iwayo miunganiko iwayo yote haitapata nafasi. Lakini kama ndani yako kuna mateso, basi hayo mateso yanaenda kuondoka mbele yako. Nataka niombe sasa. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, Roho Bwana wewe utendaye mambo ya ajabu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninakuja mbele zako Roho Mtakatifu, nikiomba nguvu zako Roho Bwana zitembeazo kuliko umeme kwa kasi sio ya kawaida, zisizoangalia umbali wao wote. Ninaenda kinyume na miunganiko sasa, nikizituma nguvu zako Roho Bwana ziende hata kwa mtu huyo anayenisikia, mahali ambapo ana miunganiko ya mateso. Yupo mtu ambaye ana miunganiko ya mateso kupitia ndoto aliyoiota, kuna mahali anapitia mateso kupitia hali wayo yote katika muunganiko. Alilishwa vyakula usiku akapata muunganiko wa uharibifu, na kupitia hivyo anatembelea mateso. Baba, katika jina la Yesu ninakata mateso yote ya ndugu huyu anayoyapitia kwa jina la Yesu. Ninabatilisha roho za mateso katika ulimwengu wa roho, mateso ya kila aina ninayabatilisha kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kila miunganiko ambayo adui ameiweka dhidi ya maisha haya, kwa jina la Yesu ninakata miunganiko katika jina la Yesu. Miunganiko ambayo adui aliiweka dhidi ya maisha yako kukupa mateso, ninaikata ile miunganiko ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninabatilisha kazi za kuzimu, miunganiko ya nguvu za giza dhidi ya maisha yako, miunganiko ya mapepo dhidi ya maisha yako, miunganiko ya giza, miunganiko ya uchawi dhidi ya maisha yako, ninaibatilisha miunganiko hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaachilia nguvu ya muunganiko kutoka kwa Bwana, ukaunganishwe na nguvu za Mungu aliye hai, ukaunganishwe na mafuta Roho Mtakatifu, ukatembea kwenye muunganiko wa nguvu za Roho Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai.
Ninabatilisha kazi za kuzimu, ninabatilisha hila za uadui, ninabatilisha nguvu za giza, roho za kichawi, mizimu ya familia iliyopata muunganiko na wewe. Unapitia shida kupitia miunganiko ya uchawi wa familia inayokutesa kwa muda mrefu. Ninabatilisha ile miunganiko katika jina la Yesu. Ile miunganiko ya uharibifu ninaiharibu kwa jina la Yesu. Tutamshinda shetani kwa neno la ushuhuda na kwa damu ya mwana kondoo. Ninaita damu ya mwana kondoo itakaenda kuharibu maagano yote, miunganiko ya kimaagano, maagano nguvu za giza yaliyojiungamanisha na wewe katika jina la Yesu. Ninabatilisha maagano ya giza kwa jina la Yesu. Ninalisimamisha agano jipya la damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Kristo Yesu ikapate muunganiko na wewe katika jina la Yesu Kristo. Damu ya muunganiko, damu ya Yesu Kristo iliyoleta upatanisho, damu ya muunganiko, damu ya Yesu Kristo iliyoleta amani, damu ya muunganiko, damu ya Yesu Kristo iliyotukomboa mbali na viambaza vya giza, mbali na muunganiko wa giza, mbali na maagano ya adui. Tunaharibu sasa maagano yote na miunganiko yote ya giza kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, nakushukuru maana umesema unatuwazia yaliyo mema kila siku itwapo leo na kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Roho Mtakatifu, asante maana unamwazia mema ndugu huyu anayenisikia, nami natamka baraka katika jina la Yesu. Umeweka baraka katika kinywa changu, Mungu aliye hai, nami natamka baraka kwa ndugu anayenisikia mahali popote alipo wakati huu wa usiku. Ninatamka baraka za kuinuliwa kwako katika jina la Yesu. Natamka baraka za kuinuliwa kwako, naitamkia amani ndani ya maisha yako, ukatembee kwa amani ya Kristo, ukatembee kwenye baraka na mbaraka wake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Maandiko yanasema kwa kuwa tumepata mtoto mwanamume na uwezo wa kifalme upo mabegani mwake, na jina lake ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya amani na muunganiko wa amani unaenda kuachilia usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Umesema amani yangu nawapa, amani yangu chukueni, amani yangu nitoavyo mimi si kama ulimwengu toavyo. Roho Mtakatifu, amani unayoiachilia usiku wa leo, hakuna ulimwengu wala mazingira yanayoweza kuitoa hii amani. Nami nawaunganisha watoto wako hawa kwa amani yako Mungu aliye hai. Namuunganisha ndugu anayenisikia huyu kwa amani yako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amani yako Kristo ikadhihirike na kuthibitika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Ninawavisha nira yako Kristo Yesu usiku wa leo kwa muunganiko wa nira yako Mungu uliye hai. Umesema jivikeni nira yangu mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole wa moyo, nami nitawapa raha nafsini mwenu. Usiku wa leo tunajiungamanisha na nira yako Mungu uliye hai, amani yako Roho Bwana, furaha yako Mungu uliye hai, ushindi wako Jehova. Usiku wa leo kawa ni usiku wa ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Tunajivika nira yako Mungu uliye hai, tunajifunga nira yako Jehova, tukatembee kwenye ushindi usio wa kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, asante kwa ajili ya ndugu huyu, mtoto wako huyu ambaye anaenda kulala wakati huu au ameamka amekutana na ibada hii, nguvu zako zikamshikilie katika jina la Yesu. Upako wako Roho Bwana ukamuunganishe na nguvu zako katika jina la Yesu. Ninaita nuru ya ajabu ikadhihirike ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana na uwe na usiku mwema. Kesho tangazo hili lisikie kwa makini. Kesho ni mfungo, na mfungo huu tunaenda kuomba maalum kwa ajili ya kuhuisha na kuamsha vitu vyote vilivyolala ama vilivyokufa ndani ya maisha yetu. Vile vitu vilivyokufa ndani ya maisha yetu vinaenda kuamka tena, vile vitu vilivyopotea vinaenda kurejea tena. Kwa hiyo ni urejesho wa vitu vilivyokufa, ni urejesho wa vitu vilivyolala vinaenda kuamka. Kuna mambo ambayo yalipotea ambayo ni mazuri ndani ya maisha yetu, mfungo wa kesho unaenda kurejesha. Kwa hiyo ni mfungo wa urejesho, vile vilivyoharibiwa, vilivyoliwa, vilivyopotea, Kesho tunaenda kuwa na mfungo wa masaa 12 kuanzia asubuhi mpaka jioni saa 12. Tutaenda kumuitia Bwana, tutaenda kuliitia jina la Bwana ili vyote vikapate kurejea, na utashuhudia jinsi Bwana atakavyoenda kusema na maisha yako siku ya kesho. Ujiandae kwa mfungo. Nilitamani sana kila mmoja anayenisikia wakati huu, wewe unayenisikia kesho, kwa namna iwayo yote, tafuta Mungu akupe neema ufunge, ili tuweze kurejesha vile vitu ambavyo adui amevishikilia ama adui ameviiba, na utashuhudia tu kwamba kuna jambo jipya Mungu amelifanya. Mungu akubariki sana. Unaweza kuwasiliana mimi kwa namba zifuatazo: 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0713 84 21 23 ama 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.